Ehe, Bwana Juma, nilipokuona tu roho yangu imetaradadi, najua sasa napata majibu yaliyo sahihi kwa jambo langu.
Na mzee wangu. Yaani mzee wangu wewe furahi.
Ndio.
Yaani sio yule msichana. Yaani yule Semeni anakaa yeye na mama yake mdogo. Nimepita pale kwake nakuta mara anaosha vyombo, mara anafagia uwanja, mimi nikaona si kitu. Nikamvizia mama mdogo hapo ingia ndani tu. Mimi nikamwita yule msichana. Bwana Semeni, na maagizo yako.
Ehe.
Akanambia kwa nani? Kaambia kwa mzee Kamba Tatu. Kaambia bwana mzee Kamba Tatu anakupenda. Lengo la mazumuni kukuoa sio kukuchezea. Da. Na maagizo kutoka kwa mzee Kamba Tatu. Si unajua yule mzee hapa kijijini tangia kufiwa na mkewe, yani mzee hana hata uhuru yani. Kwa hiyo ndo mzee kama akanitafuta mimi. Bwana Juma nakuomba hala hala, nenda kamfuate Bi Semeni, nataka nimuoe.
Naona ni bora sasa nikuite wewe kama mama wa Semeni, tuje tuzungumze juu ya hili, ikiwezekana umshawishi na kumshauri ili nimuoe. Hilo ndilo ambalo limenifanya nikusumbue kuja hapa mama.
Mzee Kamba Tatu, unanishangaza sana na wala sikutegemea kwa haya yote unayoyazungumza, kwa sababu wewe unasifikana hapa kijijini ni mzee mwenye busara, lakini kumbe busara yako ni tupu, eh? Na basi kama ni uzee ni utu uzima ni tiba, sio ya kwako wewe. Ya kwako wewe haitibu, na hata mgonjwa akinywa hawezi kupona. Wewe hujisikia aibu?
Hii kazi mama. Maana wewe hapa nyumbani sema vitu vyote lakini usitaji na Jafari. Hata kama ulikuwa usingizini unaamka mwanangu. Huyu Jafari ndio ulimuona kila kitu kwako.
Kwanza natanguliza samahani kwa nitakachozungumza.
Usijali, hamna shida mzee wangu, wewe zungumza tu.
Unakumbuka toka nimeondokewa na mke wangu yapata miaka 2 sasa na sijaoa.
Kweli nalijua.
Sio kama hakuna wanawake hapa kijijini, wapo, lakini nimejaribu kutafakari nikachunguza kwa undani kabisa, nimeona mke anapatikana nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu?
Mbona umestuka? Nyumbani kwenu ndipo kwenye mwanamke anayestahili kuoa mimi, kwa utafiti wangu niliochunguza hapa kijijini. Ndani ya nyumba yenu mnaishi watu wawili, ni wewe na mama yako mdogo.
ambaye nimemuona mimi hasa anayestahili kwa utafiti wangu.
Eh?
Semeni, mbona umestuka katika hiki ninachozungumza?
Hivi hayo unayoyazungumza yanatoka kinywani mwako au?
Ndio mimi ninayeongea. Usifikirie ndoto labda pengine naota. Hapana, ni mimi mwenyewe, na haya ninayoyasema yanatoka moyoni.
Mzee Kambatatu, unanishangaza sana na wala sikutegemea kwa haya yote unayoyazungumza, kwa sababu wewe unasifikana hapa kijijini ni mzee mwenye busara, lakini kumbe busara yako ni tupu, eh? Na basi kama ni uzee ni utu uzima ni tiba, sio ya kwako wewe. Ya kwako wewe haitibu, na hata mgonjwa akinywa hawezi kupona. Wewe hujisikia aibu? Ina maana wewe mtu mzima una haya, eh? Ujana wako wote umezunguka, hujaona mtu akumpelekea uo uzee wako, ukaona Semeni ndo anafaa kwenda kumfia. Kwa hiyo kaburi lako wewe umeona liko hapa, si ndio?
Semeni, hayo unayosema ni maneno tu. Kifo anapanga Mungu. Tembea kwenye makaburi utakuta hili la mtoto, kijana, mzee. Hiyo ni siri kubwa anayoijua ni Mungu peke yake. Lakini vile vile kumbuka, mimi ni kama maji, usipoyaoga utakunywa.
Kwenda zako huko wewe. Eti mimi ni kama maji, usipoyanywa utaoga. Kama wewe maji, basi maji yenyewe ni machafu, hayafai kunywa, hayafai kupikia, wala kwa kuoga. Upo
Semeni, hata maji machafu watu wanatumia kuzimia moto.
kwenda kazime moto kwako. Kama kwako kumewaka moto, hakuna maji ya kuzimia, chukua maji yako machafu, nenda kazimie. Tizame sura lako.
Semeni, utakumbuka maneno yangu
We mzee. Vipi mzee Kambatatu? Nini hapa? Mbona umekaa hapa? Wewe nasemeni hapa kuna nini?
yanakuhusu wewe.
Mimi hayanihusu mimi.
Wewe una akili timamu?
Jamani, zimejaa fulu. Mbona sio kawaida yake kusimama simama hapa njiani? Anatafuta nini hapa? Na huyu mzee nasemeni kuna nini hapa? Hapa lazima nijue. Mimi lazima nipekenyue, nijue hapa kuna jambo.
Bwana Juma, mimi nimekuita,
Nimekusikia mzee wangu.
nadhani unafahamu yaliyonitokea toka nifiwe na mke wangu. Huu ni mwaka wa pili
Ndio, najua mzee.
nimeishi katika hali hii nikiwa na mawazo mazito sana juu ya kumwaza mke wangu, lakini imefika wakati sasa inabidi nioe. Katika kijiji hiki nimechunguza, kuna binti mmoja anaitwa Semeni,
Semeni.
unamfahamu nadhani?
Semeni namfahamu vizuri sana mzee wangu.
Sawa. Hivi katika uchunguzi wako ana mtu yule?
Hapana, ana mtu.
Asante. Sasa itabidi unifanyie kazi moja, wewe kama wewe, kwa vile yule ni kijana mwenzio, basi itabidi ukampe hizi habari taratibu ya kwamba mimi nahitaji. Uhitaji wangu sio wa kumchezea, ni kumuoa ili awe mke wangu.
Mzee wangu, swala hilo ondoa shaka. Nitamtafuta na nitaongea naye vizuri sana. Najua yule mtoto wa kike. Alafu wote ni vijana.
Nadhani nitachomwambia hatokataa.
Yaani kwa majibu ulionipa napata faraja sana, inakuwa kama vile naye mwenzangu. Lakini kuwa makini wakati wa kumweleza habari hii,
Yaani usikonde mzee wangu.
kama nitapata majibu yaliyo sahihi katika jambo hili.
Seme. Semeni.
Abema mdogo.
Unafanya nini na yeye ndani? Ka. Choki kukaa ndani jamani. Hapo ulishaanza kulala tena.
Kumbe nifanye nini?
Tanepeana wewe kama nguruwe. Shauri zako wewe.
Umeanza.
Semeni. Ujue kutoka rafiki yangu afariki kwa mzee kamba tatu. Yule mzee amekuwa anapata shida sana. Yaani amekuwa mtu yani ambaye kama yani muda wote yani kama mtu yani ambaye hana tamaa. Na utu uzima huyo alionao. Yaani si kama anakata tamaa vile ya maisha sijui.
Ni kweli mama mdogo unachokisema, na hiyo humtokea kila mtu anaofiwa, kwa sababu huwezi kujua walikuwa wanapendana vipi, wanaishije, mazoea yao yalikuwaje. Kwa hiyo lazima ajione yuko mpweke. Alafu sasa mimi kinachonishangaza, kwa nini anaendelea kuishi peke yake mpaka sasa, wakati toka mke wake amefariki ni muda sasa umepita. Alitakiwa na yeye apate mwenza wake pale wa kumsaidia kazi nini, hata akiumwa kalala chini yupo mtu wa kumsaidia, lakini peke yake kama vile anavyoishi na ule mji wake ulivyokuwa mkubwa.
Alafu sasa alivyo yule mzee, sio kwamba labda ana shida sana ya vihela hela hivi, wala hana hata shida, kwa sababu yule alishaikuwaga kiongozi. Alafu mjini kule na vijumba jumba vyake, kwa hiyo kodi kodi 200 200. Hani na wakiachana hiyo, je, watu wengi nafasi wanaikodolea macho. Kwambia
Mamdogo, mamdogo.
nini sasa, ushaanza kukata
Hey, wewe si useme tu mwanangu, semeni ile nafasi mwenzio nataka kuingia.
Semeni mimi sitaki bwana, mimi sitaki kabisa masiala yako, mimi sitaki. Nataka nione sasa hivi.
Mamdogo, basi basi ameisha au mpendi.
Haya bwana.
Baba mdogo, mimi natoka enda zangu huko kwa Jafari.
Watu na Jafari wao jamani. Kwa hiyo hapa nisingekuamsha.
Yaani nilivyomiss mimi nasubiria kuamshwa. Mwenyewe nilikuwa natega time zangu zifike, niamke, niondoke.
Bibi leo umeaga, lakini huwa uagi. Sasa kama umeaga, sio ukienda huko bibi, likwili mpaka asubuhi. Atakuchoka.
Mimi hata silali, nafua, napika, baadaye narudi.
Wai, jioni nahitaji upike mwenyewe. Usiingie jikoni.
Haya mamangu, sijali.
Sawa.
Na wewe unavyokujua cha uvivu wewe.
Wewe cha.
Oho, Bwana Juma.
Shikamoo.
Ehe, Bwana Juma, nilipokuona tu roho yangu imetaradadi, najua sasa napata majibu yaliyo sahihi kwa jambo langu.
Na mzee wangu. Yaani mzee wangu wewe furahi.
Ndio.
Yaani sio yule msichana. Yaani yule Semeni anakaa yeye na mama yake mdogo. Nimepita pale kwake nakuta mara anaosha vyombo, mara anafagia uwanja, mimi nikaona si kitu. Nikamvizia mama mdogo hapo ingia ndani tu. Mimi nikamwita yule msichana. Bwana Semeni, nina maagizo yako.
Ehe.
Akanambia kwa nani? Kaambia kwa mzee Kamba Tatu. Kaambia bwana mzee Kamba Tatu anakupenda. Lengo la mazumuni kukuoa sio kukuchezea.
Sadakta.
Akasema kweli? Kaambia kweli. Alicheka. Balani.
Bwana we.
Ah.
Ha?
Mwanangu poa. Kama bwana ndugu yangu bwana, fanya juu chini, ujumbe ninaokupa usiusaliti. Kaniambia bwana sawa. Maneno nimeyapata ila sio sasa hivi, jibu nitakupa siku nyingine. Kaambia bwana, niambie bwana mzee uko na mzee huko nikimwambia huko hajisikie raha. Kaambia sijakataa ila nitakupa majibu.
Hakutaja ni muda gani?
Kwa kweli aliniambia ni muda gani, ila kwa 100% unaoa.
Bwana we.
Haki ya Mungu akatai.
Una hakika na unachokisema?
Mimi bwana ujumbe unipa zaidi ya huo hakuna mwingine zaidi ya huo. Niambia bwana nitakupa jibu lakini sio sasa hivi. Ni lini? Kaniambia nitakwambia, sio leo wala sio kesho. Ila kuna jumbe mwingine kaniagiza.
Sema, usihofu baba, ongea.
Ujumbe ulionipa, mwambie mzee Kamba Tatu aninunulie dera. Na mimi nikamwambia ondoa shaka, yule mzee kwa anakupenda, hilo neno alipingwi.
Dela tu.
Dera tu ndugu yangu.
Kama kuna jambo lolote lingine sema Bwana Juma, manake wakati huu sasa ni wa moto moto kuyatengeneza haya majambo. Na wewe unajua mimi niko peke yangu hapa. Kisha yule mtoto ndio maana mimi nilimchagua baba. Dera ni vazi la heshima. Watoto wa siku hizi wote visuruali vyao vya umu. Mimi sitaki mtoto wa aina ile.
Yule mtoto kaleleka.
Sasa ili bwana lisikupe shida, sio dera tu, hata wewe inabidi upate balagha kidogo, sababu umehangaika kwa ajili ya jambo langu baba, sivyo ndivyo?
Ah. Hadi usikonde.
Haya haya, usiwe na shaka baba, nisubiri kidogo.
Ah. Sawa mzee wangu.
Ah, Mungu asante, mimi nitapata mwenza sasa hivi. Halo halo, mwanangu Masozi, nakuomba uje hapa nyumbani haraka kidogo. Ah, najisikia vibaya. Haya haya, asante mwanangu. Haya mama, fanya haraka kidogo. Haya.